Style yangu ni naishi normal sana, unajua. Yaani mimi naishi yale maisha ya kawaida kabisa ambao wengine wanaishi. Ehe, ila nikija kwenye kuchekesha lazima ni change.
Usingekuwa mchekeshaji ungekuwa nani?
Na wala visingewezekana vyovyote. Na Mungu ndio maana alipanga iwe hivi. Yani aliona kabisa hichi kiumbe bila kuchekesha hakiwezi kikatoboa.
Na kuna kazi nyingine tofauti na unaoifanya, tofauti na uchekeshaji unaoifanya?
Ya, zipo, lakini kazi zote ninazozifanya ni zina support comedy.
Okay.
Yani hata nifanye vipi, hata nifanye kazi tofauti na comedy, ile hela nitakayoipata still nitarudi kwenye comedy tu. And I don't know why.
Kwa hiyo maisha yako yote ni comedy.
Yani nawaza comedy.
Sawa. Kuna situation labda umeshakutana nayo ukiwa jukwaani unachekesha, lakini kile ambacho ulitazamia namna kitakavyopokelewa kikawa tofauti. How do you feel?
Kiukweli hiyo ni kawaida kwa wasanii. Ushawahi kusikia ile story ya watu nani wasanii wa muziki wanakuambia kwamba mimi nishawahi kurushiwa makopo. Yani kama unataka kufanikiwa hiyo ukatai. Ishantokea. Kuna muda unachekesha vitu haviendi, unaambiwa shuka. Sasa utafanyaje?
Na watazamaji.
Audience pale.
Okay.
Lakini na hisi zile zilikuwa ni level za kujitafuta. Baada ya kujua unatafuta nini, huwezi ukapanda jukwani show nzima hujachekesha. Kwa hiyo ukiandika let's say tuseme hints labda 10, lazima 5 zitachekesha, 7 zitachekesha, utashuka na kupiga makofi. So kwenye kipindi cha kujitafuta tulikuwa tunaandika hatujui tunafanya nini, ila tunataka stand up comedy, but now huwezi ukaja uache kucheka shekhe.
Okay. Sawa, tunamuona wapi MC Muha baada ya mwaka ama miaka 5 ijayo?
Mbali vibaya mno. Yani kwa kweli hata nani Mungu mwenyewe amesema lazima ujinenee mazuri. Kwa hiyo mimi nahisi nitakuwa mbali sana zaidi ya hapa. Yani hicho ni kitu ambacho lazima yani sitaki kusubiri uniambie wewe.
Okay.
Mimi naona kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa mbali sana.
Sawa, zungumza na kijana ambaye anakusikiliza ama anakutazama kwa hivi sasa, lakini anatamani pia ama shauku yake kubwa ni kuingia katika tasnia hii ya uchekeshaji.
Kwanza kabisa yani nachoweza kumwambia ni awe na discipline. Nidhamu kwenye kalia yake, lakini sio nidhamu tu, yani awe anaheshimu watu wanaomuonesha njia za kupita.
Okay.
Unajua kuna vipaji vingi vizuri sana ila nidhamu ni pua. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu ambaye ana njia sahihi kwamba bana, kupitia kalia yako unatakiwa kupita hapa, upite hapa. Kwa hivyo respect ni kitu cha msingi sana ambacho anatakiwa awe nacho. Kwa sababu yeye ana talent pengine hajui anaipeleka wapi, ila kuna watu wana uwezo wa kuipeleka sehemu na ukapata mafanikio kupitia karia yako. So respect everybody, utafika mbali.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye show ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi huu wa 3.
Yep.
Tuzungumze kidogo hapo kuhusiana na show hii.
Yani hii show kwa kweli vijana wamejiandaa.
Okay.
Wa Tanzania hasa wale walioko Morogoro, wageni wanaokuja kutembea Morogoro waje siku ya tarehe 22 mwezi wa 3 mwezi huu, ya siku ya Jumamosi pale Autoland Hotel.
Okay.
Ya, kikubwa tu ni wawai tiketi kwenye vituo vyetu.
Yeah, tutajia tiketi zinapopatikana pia.
Ya, tiketi zinapatikana kwenye vituo kama 11. Kuna Kikumbi Kacha ambapo tunapozungumza ndo hapa tunapofanyia interview.
Okay.
Lakini pia kuna Moro Super Furniture pale Morogoro mjini pale Sabasaba, kuna Hemedi Vitambaa pale Kingo. Kuna Semeni Electronics pale Kingo pale pale karibu na Hemedi Vitambaa. Lakini kuna Martha the Product. Lakini kwa wale ambao wanapenda burudani sana wanaenda viwanja, kuna sehemu inaitwa Samak Sport.
Okay.
Pale tiketi zipo. Autoland Hotel tiketi zipo. Kwa watu wa Mazimbu kuna sehemu inaitwa Barakuda.
Okay.
Kwa Nyanza Used Point tiketi zipo za kutosha. Mazimbu chuoni kuna SI Stationery zipo za kutosha. Lakini kwa watu wa wale wanafunzi wa main campus SUA pale SUA getini pale kuna JB Creation.
Yes.
Kwa hiyo vituo ni vingi sana. Kidogo ni msahau huyu hapa. Huyu ni